Huyo jamaa mnayemuona hapo ni mwizi. Sasa kabla hatujaendelea, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata habari pamoja na matukio tofauti tofauti tunayokukusanyia kutoka pande kuu nne zote za dunia, zote utazipata hapa hapa kupitia Best Nasso TV. Sasa twende kwa huyo jamaa. Huyo jamaa aliingia kuiba ndani. Kapitia dirishani kama unavyoona hapo, alipita dirishani akaingia ndani akaiba. Kipindi anaiba anaondoka, akakamatwa na raia. Sasa raia baada ya kumkamata wakampiga, wakampa adhabu za hapa na pale, wakamwambia hebu tuonyeshe ulipitia wapi. Akasema nilipitia dirishani. Ulipita pitaje dirishani wakati dirisha tunaona hapo lina nondo? Ikabidi wamwambie awaonyeshe jinsi alivyopita dirishani kama unavyoona hapo. Jamaa akabidi aingie dirishani aanze kupenya. I say, unaona nondo kama hiyo, na huyo jamaa unavyomuona hapo, kama unavyoona hapo, ona alivyopita. Kwa hiyo bana, hizi nondo wakati mwingine hawa wizi, na ameenda kuiba mchana kweupe, yani mchana kweupe, kaingia ndani kaiba. Bahati nzuri waraia au mwenye hiyo nyumba wakawa wamebahatika kumkamata, ndo bahati nzuri. Sasa adhabu alizopewa I say, niwakumbusheni vijana wenzangu, inatakiwa tufanye kazi. Wizi sio mzuri hata siku moja. Tufanye kazi ili tuweze kupata kipato halali. Kipato kama hiki unakipata, lakini unakuwa umeriski sana maisha. Unakuwa umeriski sana maisha. Hebu angalia kijana kama huyo hapo. Hapa atapigwa adhabu, yani adhabu nyingi tu zikatokea. Hata kwa mfano amemwacha hai, lakini maumivu atakayopata na gharama atakazoenda kutumia hospitali ni tofauti na kile ambacho alikuwa amekuja kuiba. Unajua mchana kweupe huwezi ukaenda ukaiba sijui magodoro. Mchana kweupe umeiba simu, umeiba nini? Sasa angalia kilichomkuta. Au unaona ni raia, afu usiombe ukaenda ukaiba sehemu ambayo kuna mtu alishawahi kuibiwa, ana maumivu. Ana maumivu. Hebu fikiria mtu anahangaika miaka zaidi ya 10, anatafuta, afu wewe uje uibe siku moja tu, umlostishe siku moja tu. Wewe unafikiri mtu kama huyo akikukamata atafanya nini? Wakati mwingine bana vijana, sisi ni nguvu za taifa, tusibague kazi. Tusije tukawa kama wenzetu huko South wameamua kufukuza raia wa kigeni kisa tu wao ni wavivu kufanya kazi. Kwa hiyo niwasihi vijana wenzangu, tupige kazi. Habari za wizi tuachane nazo. Unakuwa una riski maisha yako. Maisha yako unakuwa umeyaweka rehani kwa kitu kidogo tu. Sasa ulikuwa na mimi King Fenya mnyama kutoka Best Nasso TV. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kupata habari pamoja na matukio tofauti tofauti yanayojiri kwenye ulimwengu huu. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.